Hiyo yote unasema sikubaliani na hiyo, lakini msichana wako lazima nitamduga mimba ili usikie uchungu ile tunasikia hata sisi
Hey.
Nani huyu?
wazazi na
Hey.
Nani huyu aliye?
familia yetu.
Leta hii simu. Hebu leta hii simu.
Mzee wacha hizo bana.
Siwezi mambo yenu hata sitaki.
Unaenda wapi?
Leta hii simu.
Siwezi.
Hakuna, lazima nijue ukweli leo. Mbona unanificha? Lazima nijue ukweli. Catherine ni nani?
Mzee uongee naye.
Catherine ni nani?
Simjui.
Catherine ni nani?
Simjui.
Kwa nini unataka kuwekana mimba?
Hakuna mimba.
Kwa nini unataka kuuana?
Hata hakuna kuua.
Wacha nikwambie. Kama umekuwa ukinitumia hizi miezi, hebu simama unaenda.
Wacha niende. Kikuwa gusaki kadawa.
Mzee mimi sisemi.
Ile ni nini? Ile tu ni raha. Unajua kila mtu raha akitosheka na raha huwa anatosheka tu kabisa.
Sasa unakapea raha.
Kile kitu nakapea.
Sema aje?
Mimi siwachi John. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama huu mlevi fulani ni baba yangu ni sawa, mi sina shida na yeye. Lakini hakuna home naenda.
Hold on kiasi manze. Before you continue watching, we are here to advertise jobs. If you have a job to advertise like furnitures, plots, lands and apartments. Unataka kuuza ama unataka kurendisha ama unataka kununua, we are here to advertise as Wana Kituo Smart KE TV. Without forgetting, pia tunauzanga dawa za herbal, dawa za kienyeji, dawa kama za kuumwa na tumbo, kuendesha, kufura tumbo, kufura miguu, dawa za ugonjwa za sinaa kama STI na UTI. Tunauza hizo dawa zote kama unaumwa na tumbo na kama bado ukienda period unaanza kuumwa na tumbo na kufura. We are here kuadvertise kazi zetu na kuuza dawa. If you want to reach us, call the number that's on screen or 07 14 15 22 08. You can call us or WhatsApp us. Thank you. Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this manze. Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Leo ni ile siku ambayo watu wamechoka, kwa sababu tumeongea mengi hapa, tutaka tufike mwisho tuweze kusikiza mzee, kwa sababu bibi ya mama ya Sara amesema lazima mzee wa bibi wa huyu ajue hii mambo, na mzee alituambia bibi yake alikufa. Mzee, bado una confirm bibi alikufa?
Bibi yako, lakini tuliachana. Sasa ni kama tu alikufa, sasa hatuko na yeye.
So ni kama tu alikufa.
Ako Nairobi, mimi niko.
Haya, na huyu msichana ako pale amekatalia mzee hapa, anasema aendi. Na huyu anafanya nini hapa?
Mzee anakuaga hivyo. Yaani wakati zimeshika zake yeye anakuaga hivyo.
So ni gani hizi zinashika? Ni pombe, bangi, ni nini ama ni akili?
Hata pombe kidogo inaharibu akili yake. Hivi sasa hapo labda mwisho hawezi jiamsha.
So sasa akiwa hivyo anaweza kaa tu hivyo.
Anaweza kaa hivyo hata asubuhi, ifike asubuhi akiwa hivyo. Na sasa mzee hakuwa hivi. Mzee huyu alikuwa mwalimu kwa National Youth Service, kufundisha watu kuendesha gari. Akatoka huko akakuja polisi
Akatoka hapo. Oh, alikuwa mwalimu kwa National Youth Service.
kwa National Youth Service driving, akatoka huko.
Akatoka hapa akakuja polisi.
Ni mtu ako na ujuzi sana.
Amesema ako na madigrii 6.
Akakuja kwa Kenya Police.
Na hizi degree zake ziko wapi hizi manini za shule?
Sasa sijulikani ziko wapi, ndio unasikia mimi nasema Mama Sala kuna vitu anafaa arudishe. Na hiyo ndio itafanya tuelewane, lakini nimesikia akisema watu watakaa chini waongelee. Naona hiyo ni vizuri. Kwa sababu sasa ndio ataelezwa, hata si mimi, hata wengine wamuelezee vile wanajua vile alienda na vile anafaa. Unajua pia mimi ni siku ya Gishagi hiyo nilikuja kujua huyu hayuko.
Lakini mzee ungeweza tu kunielezea kwani kulikuwa aje ndo mzee afike kwa hii condition?
Sasa hiyo ndio nakwambia mimi sijajua mzee alifanya nini. Na kwa sababu yeye mimi niliona bibi hayuko, ameanza kwenda pole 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 pole, mara akuja nyumbani, mara anakuja asubuhi, mara tunaitwa ameanguka na huko.
Huyu mzee
Hata amesema yeye anaraga kwa karavati, hana nyumba.
amesema hana nyumba. Na nyinyi mmechukua hatua gani?
Hana nyumba.
Okay, eleza ndo tu. Alikuwa anakuja pole pole.
Sasa mimi nikaona ile njia rahisi sana ni kujaribu vile nitaweza fanya Mama Sala akuje ili nimwambie kile kitu kina shida ni kurudisha imani ya familia hii, ndio na sisi tuweze kushughulikia tukijua si wewe umehusika.
Ya familia.
Lakini kama unakataa na mali yake na ukatae kusema hujamfanya kitu, inaonekana ni wewe mwenyewe tu.
Ni wewe umefanya. Lakini mzee, mimi ningependa kuuliza, wewe huwezi ona pia wewe ulifanya vibaya kuchukua mtoto wako mwenyewe kufanya nayo mambo kama hiyo?
Ndio ni mbaya. Lakini sasa mtu akiwa na hasira za nikiona ndugu yangu vile alivyo, Naona inafaa na mimi nifanye kitu.
So unataka kumaanisha unafanya kwa hasira?
Ni kwa hasira tu, kwa sababu hata wakati aliniambia atanifanyia kitu pia mimi nikuwe kama ndugu yangu. Unaona? Na ndio mimi nikamwambia hata mimi naweza fanya kitu hata wewe ujutie. Na hata naweza lipa hata watu waje wakupiga marisasi wakuue tu.
Nani wewe uliambia nani?
Eh?
Nani aliambia mwingine apike mwingine marisasi?
Mimi ndio nilimwambia anaweza kulipa
Nakumbuka apigwe risasi.
Apigwe risasi auliwe.
Sasa wewe ulikuwa
Kwa mzazi wetu alituacha kwa sababu ya stress.
Oh, mzazi alikufa.
mtoto wake.
Za mtoto. Oh, mzazi alikufa sababu ya huyu.
Sababu ya huyu kumuona hivyo. Na kijua ndiye alikuwa tegemeo yake. Sasa kama ni wewe ungefanyaje?
By the way, ungesikia vibaya.
Inakuuma sana.
But sasa kama ningependa kuleta kama ungesikia vibaya, but maybe kulingana na ule uamuzi umechukua. Sasa wewe huyu mtoto ama umemfanyia nini ndo mtoto hataki kukuacha?
Mtoto hakuna kitu nimefanyia.
Hapana mzee. Mzee unampenda.
Anakuwa sawa tu. Yani unajua kama yani simtumii vibaya, lakini akiitisha kile kitu anaitisha.
Wewe unamtumia kwa njia gani? Mzee si unalala naye?
Kidogo.
Sasa mzee kidogo ndo unasema yeye simtumii vibaya.
Maana yake sasa unaona, si ulisikia nikimwambia kwa ile nini, nikimwambia hata nitamduga mimba. Na sasa hata nimemwambia aende huyo mwingine aniletee.
Mgani?
Huyo mdogo. Ndio sasa umwe kabisa akubali kukuja.
Lakini mzee huyu msichana umemfanyia dawa.
Eh? Ah, hapana.
Mzee hakuna kamera kuja hapa. Hakuna kamera ina record.
Sisi.
Wewe niambie. Mzee kama umemfanyia kadawa. Mimi sisemi.
Hakuna kadawa. Sisi mimi kikua gusaki kadawa.
Mzee mimi sisemi.
Ile ni nini? Ile tu ni raha. Unajua kila mtu raha akitosheka na raha huwa anatosheka tu kabisa.
Sasa unakapea raha.
Kile kitu nakapea raha pesa nini? Nakuuliza leo utakula nini?
Kanasema
Akasema leo tukule kanyama na kakitu hivyo hivyo sana endea.
Sasa
Kesho anasema leo tuweka sana bila kukula kakuku. Mzee kashughulikie.
Sasa kitu ina convince huyu mtoto ni mapenzi kidogo. Pesa kidogo, raha kidogo.
Kile kitu anahitaji, na hiyo tu ndio maisha.
Sasa wewe utafanya juu mimi nataka uachane na huyu mtoto.
Nitakubali hiyo.
Mimi nataka uachane na yeye mzee. Wewe ufanye vizuri.
Ikiwa mimi nitamshawishi.
Utamshawishi aje?
Tusimamishe hiyo maneno.
Atakubali.
Atakubali kwa sababu nitamuonyesha.
So muite tu Muite tu mwambie saa hii. Ya, wacha nimwambie hapo. Mwambie utaki mambo. Sawa?
Sitamwambia sitaki. Nitamuomba.
Pole pole pole.
Pole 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 pole.
Jaribu kumwambia
Lakini paka kwanza tukae chini.
Mzee, jaribu
Paka kwanza tukae chini na huyu mama afanye kile kitu. Si kuruka. Si kuruka, unafanya kazi mzuri na utaendelea usichoke.
Mzee wetu umeniambia aje?
Si
Utamshawishi. Mimi nimetaka tu umjaribu saa hii.
Tukae chini.
Uona anasema nini?
Si atagojeka kuona kutupwa.
Hawezi.
Ataona kuachwa. Hapana. Hawezi wachwa hivyo.
Unataka umwache aje?
Taratibu tu.
Mzee waje.
Kubaliane taratibu tu. Mwambia juu hii imemezea sana na watu sasa umejua. Sasa nitamweleza sasa umejua ukweli. Ile kitu huko umejua. Lakini vile wazazi wa Maria na hiyo ni after tufanye mkutano kwa kifamilia. Ile kitu nataka irudishwe.
Irudishwe alafu irudishwe.
Alafu na mimi sasa nitarudisha hiyo mambo taratibu.
Na mimi nikajaribu kumwambia. Mimi nijaribu tu kumwambia tafadhali. Wewe achana na mzee. Nijaribu kumwambia nione.
Mwambie akikubali.
Atakubali.
Hawezi kubali.
Sara, kuja kidogo.
Kuja kidogo.
Yeah.
Sikulazimisha.
Hata acha nimuite kando sasa. Acha nimuite kando. Wewe simama hapa mzee, simama hapa usitoke hapa. Mbona unatoroka? Sara, mzee amesema tuongee na wewe kidogo. Tu mimi na wewe. Mzee ametaka pia mimi niongee na wewe nisikie venye yeye anasikiaka. Kuja tuongelee hapa. Mzee, songa pale kidogo na ndugu. Usiende penye. Ama unaweza tu ile hapo kwa ndugu. Songa hapo lakini Uko na mic hapo kwa ndugu yako mkienda mnisengenya ndasikia.
Wacha. Wacha nikae hapa.
Songa kidogo. Sara, si tumeongea na mzee. Na mzee akaniambia anataka yani muongee kai. Unasema ufeel poa? Mzee amesema hivi. Anataka umpe space kidogo.
Nani?
Mzee.
Nimpe nini? Wewe.
Space kidogo, anasema hii mambo yani yeye pia anaona anafanya.
Hiyo ni bangi sasa mmeanza kutumia.
Hatutumii bangi. Yaani mzee anakupeanga nini?
We, Simwachi, hakuna space anapata.
Uachane mzee.
Simwachi.
Yaani Sara, nini mzee anakufanyanga nini yenye unasema huwezi acha mzee?
Simuachi. Simwachi.
Nini ni mzee anakufanyia?
Vitu mingi sana, mimi simwachi.
Na mama?
Amefanya?
Ngoja tu kidogo. Mzee, mimi nimemwambia. Nimemwambia na amesema iko sawa.
Iko sawa.
Na nataka mpeane space kidogo.
Nani amesema? We, mimi sijasema.
Yaani mzee unapeaga mtoto nini kusema ukweli?
Mtu akikaa vizuri bila stress ndaha kwake. Unaona yeye anaga shida. Unaona ndaha kama furafura.
Sara, unapendea mzee nini? Sichakuuliza kwa ubaya. Hata mpaka mama
Sasa nikwambie ama niambie watu kwa media ndo akuje wamchukue, siwaambi.
Hajalala kama Ya nini?
Ni kama
Usiwaambie, usiwaambie.
So waambii. So anything you can say about this. Mama amekuongelesha akasema muende nyumbani, mwaje mambo mingi. Ni nini tu unaweza sema kuhusu hapo? Sasa mtu ako pale maybe anakusikiza. Sema aje tuko si tuta wewe unaweza sema aje?
Mimi siwachi John. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama huu mlevi fulani ni baba yangu ni sawa, mimi sina shida na yeye. Lakini hakuna home naenda.
So
Home hata mimi nasema usiende. Na kwa nini usiende?
Aende wapi?
Kwa nini kwenye tunaendaga?
Mnaendanga wapi?
Asiendi.
Tunajua kule tunaendaga.
Ndakuja niwakute huko.
Kuja tu, hata utakaribishwa tu.
Ni sawa, mimi nilikuwa nataka tu kujua.
Lakini iko hivi. Huyu Mama Sara akifanya ile vile tuliagana, mi pia naweza kuongea na Sara pole pole na tuelewana kama kuna mkosi, kama kuna nini, hiyo tunaweza kunini kutengeneza hiyo maneno. Lakini nimekuambia siwezi shawishi huyu, Yani awache tu hivyo hivyo tu, hiyo kitu ikaa chini kiwaze, iongelelewe, huyu arudi normal.
Lakini wewe Okay, Intention yako ni gani?
Ndio huyu naye sikia. Eh?
Huyu asikie intention yako ni gani?
Mimi huyu pia siwezi mwacha hivyo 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 tu.
So, Unajaribu kumaanisha huyu akiwa mzuri vizuri bado utabaki na huyu?
Hiyo
Yaani Sara, enda uongeleshe na baba yako. Yule baba yako ni umuongeleshe tu kidogo.
Huyu mimi sina sina ugumu yote, Unajua mali tuko nayo, si ndio?
Siendi, hiyo ni kazi ya mama.
Naweza ambia huyu, shika hii, eh? Tengeneza maisha yako na sija kutupa kwa ubaya wala kukutusi kukutupa wala kukuacha. Lakini iwe hata yeye anafurahia baba yake kumuona alivyo ni mzuri na aweze kumtambua ni baba yake, unaona? Lakini si ati sasa tunamuonyesha ati huyu ni baba yake na yeye amjui. Unaona? Anajua Mutiso.
So wewe unaona wewe uko right.
Eh?
Wewe unaona wewe uko right.
Ya hiyo.
Kenye kulingana na kitu mambo yenye unafanya uko right.
Kwa sababu hawakuweko mbele, hawakukuja mbele, wanakuja wakati wamechelewa, si ndio? Eh? Sasa Mama anakuja, wazee wakatae aje?
Na wazee wakikataa. Swali, wazee wakikataa, Sara, wazee wakikataa, mtafanyaje? Juu wazee wanasikia wazee mna miti sijui siku gani. Mama amesema ameenda kutafuta wazee.
Awaite suluhisho
Wazee wakikataa, mtafanya
Na sasa maisha ni yangu, nachagua venye nataka. Hata wakikuja watanilazimishia, na mimi najua chenye nataka.
Na unajua chenye unafuata, sivyo? Eh.
Mambo ni ngumu.
Lakini mimi sana na familia yangu, hata tukikutana utasikia wakisema hawataki mtu anakaa vile, hata huyu anakosa kumtambua kama baba yake juu vile anakaa.
Lakini Si mama ya huyu ananiambia ulikuwa unamtaka akakukataa ndio
Ah, hiyo anajitetea tu. Si unajua mambo ya hawa, kujitetea tu.
Unasema kuna wakati ulikuwa unamuita sweetie babe.
Namuita ni sana, anataka kusaidiwa na bibi yako hapa. Sasa ndio uvuje uhusiano.
Mimi
Mimi ndio nivuje uhusiano Na yeye.
na nani?
Yani ndio huyu hayuko.
Sasa anasema ni wewe ndio ulikuwa
Huyu alikuwa anaendaga sana huyu. Alikuwa mtu wa masafari. Sasa anakaa peke yake. Mara mara kazi ya mapolisi ni kuhamahama.
Mbona alikuwa anahamishwa hamishwa kwa mapolisi?
Hmm?
Ama alikuwa na makosa pia kwa hizo mapolisi?
Sasa mbele ya huko sijui kwa serikali, kwa sababu tunaonanga akihamishwa akihamishwa. Lakini sasa mambo yetu nakwambia, hasira yangu mama yangu alikufa kuona mtoto wake akiwa hivi na vile alikuwa Wote.
Wazazi wamekufa wote.
Unaona?
So mkikaa chini watu wa familia tu, si eti wazazi wako.
Hata hakuna mtu nilishawaambia, hata bibi yangu sijamwambia kama huyu ni nani wala nini. Labda ile akiiona kwa media.
Naweza enda kukaa chini tafadhali?
Kidogo nimesijamalizana.
Unaona? Hiyo mambo tu itatengenezwa pole pole tu.
Okay, sawa. Wewe ukitaka kuoleka, niangalie. Ukitaka kuoleka, ni huyu utaletea wazazi useme umeoleka?
Eh.
Si tulikuwa tumepanga hiyo. Hiyo tulikuwa tumepanga. Na pia tunaweza kataa tuseme hata hao hatutaki mambo yao na tuhame hadi Kenya. Twende mahali hatujulikani.
Mhame Kenya.
Eh.
Mwende mahali hamjulikani.
Si ndio?
Are you safe na msaa akikufa kesho?
Iko tu sawa.
Hakuna kufa, hakuna mtu hawezi kufa. Si mtu anakufa tu peke yake.
Kila mtu na siku yake.
Kila mtu nakaa na chake.
Hey, mimi sitaki nikuwe na waudhi sana. Maybe mzee uko na kitu ya kuongea kwa kamera pale. Wananchi wanakuona na pia uongee, wananchi wanakuona. Mimi niende nyumbani ningoje kesho. Ongea kitu utaongea.
Mimi uamuzi wangu ni kuwa huyu msichana simuachi. Wewe naye unasemaje? Si nimemaliza mimi?
Hata mimi simwachi.
Basi.
Lakini mzee, Mzee kuja kwanza.
Sisi tuko hivyo.
Atumesema uamuzi wako?
Uamuzi wangu wa mwisho siwachi huyu.
Na wewe uamuzi wako?
Simwachi.
Hivyo. Turuhusiwe tu.
Mwende.
Twende.
Aenda uchukue ndugu yako mwende basi.
Acha nimwamshe.
Nipe mic nyinyi muende.
Oh, sorry.
Enda mchukue Sara. Nani na mzee basi. Nenda mchukue mzee mwende.
Mimi naenda na mzee John.
Nenda sasa si muende mchukue wazee wako. So what you Nenda mchukue mzee muende. Wacha sasa niwapee movie tamu. Acha niwapee movie tamu. Sasa hiyo ni wakati ambapo huyo msichana mkimwona hivyo hapo hivyo, au ni baba zake eh? Huyo mwenye amevaa nyeusi ni baba yake wa kumzaa ambaye aliyerokwa. Alafu ukizidi wa katikati ni babake, ndugu ya huyu mwingine. Lakini mtoto anasema mapenzi matamu eh? Mapenzi ni matamu. Director songa hapa waonyeshe wakizidi kuenda. Director songa hapa. Anasema mapenzi ni matamu yeye ambapo hawezi. Sasa wameenda. Huyu mtoto, do you think huyu mtoto kichwa yake ni mzuri? Kwa sababu mimi hata sielewi. Do you think huyu mtoto kichwa yake ni mzuri? How can you unaenda kwa wazazi, yani unaoleka kwa baba yako? Mimi nataka nyi wenyewe mtakaa chini mnielezee kama hii mambo ni mazuri, cause huyu mtoto ameoleka kwa babake. Mamaka amekuwa hapa, ameweza kuongea mambo mengi sana kumhusu. Na akamkataza akamwambia, tafadhali, huyu ni ndugu ya baba yako. Ni ndugu ya nani? Ya baba yako. Lakini mtoto amekataa. Anasema yeye anapenda baba yake. Ndo wale wameenda. Hizo ni laana zinaenda ama ni watu wanaenda? Eh?
Hata mtoto mwenye ana mkia.
Yaani hawa hizi ni laana zinaenda, lakini mimi nahurumia huyu mzee. Huyu mzee mwingine. My people, mimi sina lingine, nilikuwa nawaletea uhondo. Na hiyo ndo udaku yetu tumekuwa nayo katika siku ya leo. Ndio tumechoka, lakini we try, huwa tunajaribu. So mimi nimesema asante kwa wale wote wanaoenda ushago, manduku zangu Waluhya na manduku zangu Wajaluo, mkienda nyumbani msibebe vitu, holiday ni fupi sana. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Wewe mwenyewe tuambie wazo lako ni lipi, ili wazo ni lizuri ama si wazo nzuri, ni uamuzi mgani wamechukua? Ni right mama anaitwa mama nani, Margaret, kuleta mama ya mzee tukae chini tuongeleshane. Is that right? Kama Margaret ataleta mama ya mzee wakae chini waongeleshane, na kama wataongeleshana, do you think so? Kwa wewe mwenyewe uwezo, kwa kukufikiria kwako wewe unaona ni Margaret aliyeroga huu mzee anakaa venye anakaa hivi? Cause mzee anasema ako na ring. So hii ring, do you think ni Margaret alimwekea ndo mzee aweze kukaa juu? Anasema aliwekewa Mombasa. Mombasa wapi? Unasema alikuwa Mombasa?
Ndio ulisikia Mombasa vizuri.
Huko sasa.
Huko sasa.
Walikuwa Mombasa, sijui alisema inaitwa aje. Lakini do you think mzee apelekwa maombi Ama amepelekwa wapi? Mimi nimesema asanti. If you have something to comment, comment down there. Kama nimewahi kukosea, mimi ndasema pole. Mimi ni binadamu na naweza kosa. Na kama pia umewahi nikosea, asante. Mimi nimesema next time, tupatane next time na tupatane next time. Asante sana. Makasi mtanifuata. Wacha niwafuate nione maybe wanafanya mambo yao huku mbele. Thank you. Tupatane next time. We, hawa wazee wananifurahisha bwana. Wazee wanafanya mambo huku. Mzee anakula mtoto. Ni kila kitu sawa.